Yes, mambo vipi? Kocha mkuu wa klabu ya Simba FADLU DAVIS. Hivi kuna kauli moja ushawahi kuisikiaga kwamba sicheki na kima au hatucheki na yoyote? Ndio kocha mkuu wa klabu ya Simba alivyobadilika. Tunafahamu timu ya Simba ipo pre-season kule Misri. Unaambiwa mazoezi ambayo yanafanyika huko Misri, wachezaji wanatamani pre-season wangefanyia Bongo. Unaambiwa mazoezi yanayofanywa huko ni magumu, haijawahi tokea. Yaani pre-season ya huko hakuna bata huko. Huko ni mazoezi ya kikatili. Kwa nini? Moja ya uchunguzi wake FADLU DAVIS na kocha wake wa viungo wamekuja kugundua wachezaji walivyopata likizo bata lao lilikuwa kubwa sana. Wengi wao mazoezi yalikuwa hafifu kufanya. Kocha amelitambua, kocha viungo amelitambua. Kwa maana hiyo programu ya mazoezi yao ni magumu, haijawahi tokea. Akina Joshua Mutale, Leonel Ateba Mbida, Mzamiru Yasin na baadhi ya wenzake wameonekana wamezidi uzito na kuonekana wanashindwa hata kukimbia vizuri uwanjani. Kwa nini? Muda mchache tu waliopata kuutumia waliutumia vibaya. Kwa maana hiyo mwamba FADLU DAVIS acheki na yoyote. Mazoezi magumu ya kutesa tunasema. Mwamba anataka wachezaji warudi kwenye hali yao ya kawaida ili kwenye ligi wasije kuzingua. Huyu ndio FADLU DAVIS. Na ujue msimu huu unaokuja mbele, kama FADLU DAVIS hakufanya vizuri, na uhakika uongozi wa Simba watamtema. Sasa ili alinde kibarua chake, aanze kudili na wachezaji wake. Kwa maana hiyo huko alienda pre-season Misri wala hakuna kuenjoy, huko ni tabu ya mazoezi. FADLU DAVIS na kocha wake wa viungo hawataki masiala. Yani hawataki masiala, yani hawataki kupoteza kibarua chao kutokana na wachezaji. Yani hawataki kwa kitu. Wachezaji wengi walipopata muda wa kupumzika, wameutumia kula bata kweli. Hata mazoezi wengine walisahau kufanya. Kwa maana hiyo huko mchaka mchaka, programu ya asubuhi, ya mchana, ya jioni, wachezaji wanatakiwa wawe kwenye mstari. Kwa maana hiyo wale ambao hawajaenda pre-season kule Misri kidogo wanapata afueni. Kwa nini? Kwa sababu mazoezi makali ya FADLU DAVIS wanayakosa. Lakini waliokuwa kule hakuna bata. Yaani usitegemee kwamba kwa sababu wanapata pre-season ya Misri wanapata muda labda wa kwenda kutembea, kushangaa shangaa labda kwenye piramidi kule za Misri. No, hakuna muda huo. Ni muda wa mazoezi, kuandaa program tu za mazoezi, hakuna kitu kingine. Na hapa karibuni watapewa game za pre-season za kupasha misuli. Kuna game kule watazipata na timu za kule Misri. Kwa maana hiyo wanaendelea tu na mazoezi, lakini mazoezi ni makali, hakuna bata lolote linalofanyika zaidi ya kufanya mazoezi tu. Kwa maana hiyo FADLU DAVIS ameamua muda alioupata utumie sahihi kwa wachezaji wake. Na naamini kama atatuliza kichwa safari hii uongozi wa Simba wamemsajilia wachezaji ambao wazuri, wachezaji ambao wana quality kubwa, wanaweza kufanya mambo makubwa sana kwenye ligi ya NBC hata klabu bingwa. Mimi naamini Simba msimu unaokuja kwa asilimia kubwa unaweza kuwa msimu wao wa kufanya vizuri kabisa, kwa sababu wana kila namna, wachezaji wazuri wenye quality kubwa. Ufeli kipi sasa? Wachezaji wazuri wapo. FADLU DAVIS wasipofanya vizuri msimu huu